Viongozi wa kidini na wale wa makundi ya kutoa msaada wa chakula nchini India wamekuwa wakitoa chakula kwa maelfu ya watu, wengi wao wafanyakazi wahamiaji wanaokabiliwa na tatizo la uhaba wa chakula. Msaada huo unatolewa wakati India inaendelea kutekeleza amri ya watu kusalia majumbani mwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Siku 21 za nchi nzima kufungwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona zimechukua sura tofauti kwa kuwaathiri wasiojiweza, vibarua ambao hawana ajira, walioonekana hivi karibuni wakitembea mwendo mrefu na wengine kwenye mabasi yaliyojazana pamoja na malori kutoka mijini kwenda sehemu zao za asili. Vurugu hiyo imechochea Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kuomba msamaha kwa maskini nchini humo kupitia hotuba yake kwa njia ya redio. Chief Gurudwara Gobindham katika mji wa magharibi wa Ahmedabad, Ishwar Singh Gurudut amesema kwamba shirika lake la kidini limekuwa likiandaa vyakula kwa ajili ya watu 1000 mara mbili kwa siku na kuvigawa kwa wafanyakazi vibarua kwa msaada wa utawala katika halmashauri, amesema Chief Gurudwara.
यहाँ कोई भी आदमी आवे, भूखा पेट आवे, रोटी खा के।
Mtu yoyote mwenye njaa anaweza kuja hapa na kula. Kama wanataka chakula cha ziada tunawapatia pia bila malipo yoyote. Kwa sasa tunaandaa chakula kwa watu 1000 asubuhi na 1000 jioni. Baadhi ya maafisa wa manispaa na wawakilishi wa ofisi nyingine wanakuja na kuchukua chakula na kisha wanakipeleka mahala popote kinapohitajika.
Matukio kama hayo yameshuhudiwa kutoka miji ya kaskazini ya Ludhiana na Amritsar, mahala ambako watu wanajitolea ikijumuisha wote wanaume na wanawake walionekana kuandaa chakula kwa kiwango kikubwa.
Punjab में लेबर है daily
Wafanyakazi wengi wahamiaji wanaishi Punjab ambao wanategemea kazi za kipato cha kila siku. Tunaandaa milo yao kutoka Gurudwara. Ni siku 8 sasa tangu tulipoanza mpango wa kuandaa mifuko ya chakula 1300 hadi 1400 kila siku na kuipeleka kwa watu.
Modi aliamuru watu bilioni 1.3 nchini humo kukaa nyumbani hadi Aprili 15, akisema kwamba yalikuwa tu ndio matumaini pekee ya kusitisha kusambaa kwa janga hilo nchini India.
ਬੰਦ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਾਰੋਬਾਰ,
Kutokana na amri hiyo ya kufungwa nchi imepelekea biashara, viwanda vyote kufungwa. Hivyo basi, katika taasisi ya kidini ya Dera tumepanga zamu za watu wanaojitolea. Wanapokea simu kutoka kwa watu waliopo maeneo mbalimbali katika mji wakisema kwamba katika eneo lolote wanahitaji chakula kwa watu 200, 500 au 800 hadi 1000. Na wakati huo kilikuwa kinaandaliwa na taasisi ya Dera na kisha kupelekwa kwenye maeneo husika.
Huku kukiwa na kesi zilizothibitishwa takriban 1117 na vifo 32, wataalamu wanasema India inaonekana ipo katika hali ya hatari, na kama mlipuko ukiongezeka wakati muundombinu wa afya hautoshi, basi itakuwa vigumu sana kudhibiti ugonjwa huo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.